Watukufu wapenzi wa Islam, wakiwemo walimu na talabatul ilmi, ni shukrani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukran ambayo ametuneemesha sisi waja wake kwa neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Miongoni mwa neema zake kubwa ni neema ya Uislamu. Kwa kuwa sisi na Waislamu, yatupasa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama tuko katika silsila ya mihadhara yetu, na muhadhara wa leo tumetanguliza aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayosema ya kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku tangu alipoumba mbingu na ardhi, miongoni mwayo kuna miezi minne mitukufu. Na alhamdulillah, kuna muhadhiri wetu ambaye alikuja akatuelezea kwa ufasaha zaidi kuhusu aya hii, na akaelezea miongoni mwa miezi mitukufu akaitaja, na ndani yake akataja mwezi huu ambao kwamba tumo ndani yake, mwezi wa Muharram, na akaelezea kwa ufasaha zaidi kuhusu fadhla za mwezi mtukufu wa Muharram, na akaachia mahali ya kwamba kuna siku ambayo kwamba inaitwa Taasua na Ashura, na ilikuwa ni fasaha zaidi yeye kuongea, lakini kulingana na muda wake haukumruhusu. Ndiyo maana leo tumechukua nafasi hii ikiwa ni munasaba kabisa, tukiwa tuko katika usiku wa Taasua, siku ya 9 ya Muharram. Leo tuko usiku wa 9 Muharram, ambapo kesho Alhamis ndiyo siku ya Taasua na Ijumaa itakuwa ni Ashura. Kwa hivyo leo ni munasaba kabisa. Tukizungumzia kuhusu Taasua na Ashura, tunaanza na Ashura ambayo ndiyo imebeba mambo mengi sana, kisha ndipo tumalizie na Taasua. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha siku ya Ashura, na Ashura ni tarehe 10 ya mwezi wa Muharram, kama vile Taasua ni tarehe 9 ya mwezi wa Muharram. Na nyuma tuliona ya kwamba Yaumu Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Ina maana hata mamlaka ya Saudia ikisema ya kwamba hakuna kuhiji mwaka huo, Yaumu Arafa haiwezi kuondoka, iko pale pale, kwa sababu ni siku ya 9 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Naam, ndani ya siku hii ya Ashura kuna mambo mengi mengi sana ambayo kwamba yametokea ndani ya siku ya 10 ya mwezi mtukufu wa Muharram. Mambo mengi sana, na juzi tukaambiwa ya kwamba kuna ambayo kwamba ni mazuri na kuna mengine ambayo kwamba ni mabaya yalipatikaniwa katika mwezi huu wa Muharram. Na leo tumeashiriwa tuzungumzie tu yale mazuri ambayo yametokea ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, na kesho kuna mnasaba pia kuzungumziwa masala mengine ya siku hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza hii siku ya Ashura kwa sababu ndani yake ndiyo siku ambayo alikubali tauba ya Nabii Allah Adam. Tukio la kwanza ambalo limetokea ndani ya siku hii ya 10 ya mwezi wa Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubali toba ya mtume wetu, baba yetu Nabii Allah Adam Abul Bashar, baada ya kuwa ameteleza kwa yale ambayo kwamba yalifanyika. Ni kisa kirefu na hapa tuko katika kuzungumzia visa, ila tutanukuu baadhi ya vitu kulingana na muda ambao kwamba tumewekewa. Nabiiullah Adam alipoingizwa peponi na kupewa masharti yale ya kutokula tunda, Faazallahuma shaitanu anha faakhrajahuma mimma kana fihi, shaitani akawafanyia vitimbi ndani yake yeye na mama Hawa, akawafanyia kila walolifanyia mpaka wakalila lile tunda ambalo kwamba wameharamishiwa na Allah. Hapo Mwenyezi Mungu anasema waqulna bitu ba'dukum li ba'dhin aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Mahalu shahid, fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Mahali tunapotaka ni hapa ya kwamba Nabii Allah Adam akapokea maneno kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno kama yale akayasoma, na alipoyasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia tauba yake. Maneno tunaambiwa ya kwamba qala rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Sasa maneno kama haya alipoyasoma Nabii Adam na mama wetu Hawa, siku hii ya 10 ya Muharram, ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubali ile toba yao. Jambo la pili ambalo kwamba limetokea katika tarehe 10 ya Muharram, rasat safinatu Sayyidina Nuh alayhi salam, ilitia nanga safina, jahazi la Sayyidina Nuh alayhi salam. Na matukio kama haya kwa wale ambao ni wasomi wa shule huwa yako kwenye IRE sana yanazungumziwa haya matukio ya tarehe 10 Muharram. Kwa hivyo muwe hadhir sana, haya ni mambo ambayo kwamba hata kwenye vitabu vya shule yamo, kwamba safina, jahazi la Nabii Allah Nuh alayhi salam lilitia nanga siku ya 10 ya Muharram kwa kisa kirefu sana, na jahazi kama hili liliketi katika maji 150 yauman ala alma, liliketi siku 150 juu ya maji, linatembea tu katika maji kwa siku 150, sawa sawa na miezi mingapi? Kama miezi 5 hivi. Ndio tarehe 10 Muharram likatulia katika Jabal al-Judi. Waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-Judi wa qila bu'dan lilqaumi adh-dhalimin. Kwa hivyo ina maana ya kwamba katika kisa cha Nabii Allah Nuh, kisa kirefu sana, yalipotokea yaliyotokea Jabali Judi, ndipo jahazi likatulia mahali kama pale baada ya kuketi katika maji siku 150. Tukio lingine ambalo kwamba limetokea ndani ya tarehe 10 ya Muharram, Nabii Allah Yunus alayhi salam. Nabii Allah Yunus alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimtuma katika watu wa Nainawa. Watu kama hawa alipomtuma Nabii Allah Yunus, na imeelezwa katika Qur'ani wenyewe walikuwa 100,000, watu 100,000, ina maana ni kama 100,000. Alipomtuma Nabii Allah Yunus katika watu wa Nainawa, akakaa kufanya dawa kwa muda wa miezi ama muda wa miaka 33, na hawakuamini katika watu wake isipokuwa watu wawili peke yake. Walipokuwa hawakuamini isipokuwa watu wawili, akakata tamaa, akasema ya kwamba muda wote huu nawalingania hawa, lakini hawataki kulinganika. Ina maana ya kwamba mimi nakimbia katika huu mji niende katika mji mwingine, huenda huko nikapata salama yangu. Alipokimbia akaenda baharini, ndio pale kulikuwa na jahazi, akapata lifti pale, akaingia kwenye jahazi. Katika jahazi kama lile, kuenda mbele kidogo likapata na dhoruba, mawimbi yakapiga. Kupiga mawimbi, watu kama wale walikuwa na ada zao, fasahama. Ina maana ya kwamba baada ya kama pale wakapiga, kuna kura zao wenyewe upiga kwamba wakiona dharuba kama ile wanajua ya kwamba ni lazima hapa ndani kuna mtu ambaye kwamba amefanya madhambi. Hapa ndani kwenye jahazi ni lazima kuna mtu amefanya mambo ambayo si mazuri. Kila wakipiga kura inamwangukia Nabii Allah Yunus.
Wakimwangalia wasema huyu si ni mtume, wanamwangalia wanamcha. Wakipiga tena kura inamwangukia yeye, wakipiga tena na sasa hawawezi kumwambia bwana yeye ondoka ama shuka. Na katika kaida yao ni kwamba ukionekaniwa kama vile unatupwa ndani ya bahari. Nabii Yunus akajirusha mwenyewe, akajitosa ndani ya bahari, liwalo na liwe. Ina maana ya kwamba alipojitosa ndani ya bahari, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuma tewa kama yule akammeza, na alipommeza akabakia ndani ya tewa kwa muda wa siku tatu. Naambia kwamba katika magiza matatu. Kwanza katika giza la usiku, giza la bahari na giza la yule samaki ambaye ni tewa. Kisha baadaye Nabii Allah Yunus ikabidi sasa pale aombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Dua kama hii alipoileta Nabii Allah Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema fastajabna lahu wanajainahu minal ghammi wakadhalika nunjil mu'minin. Kwa hivyo fastajabna lahu, tukamuitikia, tukamjibu, tukamkubalia haya maombi yake na tukamuokoa kutokana na makero aliyokuwa nayo, na namna kama hii tunawaokoa waja wetu waumini. Kwa hivyo ina maana ya kwamba siku ambayo kwamba aliokolewa Nabii Allah Yunus kujibiwa dua yake ilikuwa ni tarehe 10 ya Muharram. Na baada ya pale kutemwa, ni kisa kirefu, watu wake wote waliona kwamba wana makosa wamefanya, wakaamini wote. Ina maana ya kwamba Allah katika Qur'an anasema falaula kanat qaryatun amanat fanfa'aha imanuha illa qauma Yunus. Nasema lau takuwa na kitongoji ambacho kwamba kimeamini ikawanufaisha imani yao isipokuwa ni kitongoji cha Nabii Allah Yunus. Lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizi fil hayati dunya wa matta'nahum ila hin. Ina maana watu wote 100,000 walimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamwamini Nabii Allah Yunus, na kisa kikaendelea, lakini mahalu shahidi ni kwamba toba yake ilikubaliwa katika tarehe 10 ya mwezi wa Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika tarehe 10 ya Muharram alimrejeshea Nabii Allah Suleiman ufalme wake baada ya fitna ambazo kwamba alikuwa amefitiniwa. Kisa kirefu sana. Nabii Allah Suleiman, kisa kirefu sana, tunajua ya kwamba yeye alikuwa ni mfalme, amepewa ufalme mkubwa sana sana sana, na yakatokea yaliyotokea, lakini akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haythu asab washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Yani huu ni ufalme ambao kwamba Nabii Suleiman amepewa, lakini katika yote hayo akasema, ye Allah nisamehe mimi na unitunukie ufalme ambao kwamba hautawezekana kwa mtu yoyote baada yangu kupata ufalme kama wangu. Ndio pale akasahilishiwa upepo, upepo ukawa unatembea kwa amri yake. Akisema upepo simama, upepo unasimama. Nichukue nipeleke mahali fulani, unampeleka. Mchukue huyu yani upepo unafata amri ya Nabii Allah Suleiman. Na mashaitani pia, majini wale wako ambao kwamba walikuwa kazi yao ni kujenga tu, banna, yani wao ni wajenzi, wanajenga kwa amri ya Nabii Allah Suleiman. Waghawas, na kulikuwa na wengine wapiga mbizi, wanapiga mbizi, wanatoa lulu, wanatoa kila kitu ndani ya bahari. Mwenyezi Mungu akamtunukia ufalme kama huu, na mwisho akasema hadha atwauna famnun au amsik bighairi hisab. Haya ni miongoni mwa upaji wetu ambao kwamba tumekupa, basi mpe unayemtaka na mnyime unayemtaka pasina hesabu. Sisi hatukukadirii kwamba utampa nani ama utamnyima nani. Lakini Nabii Allah Suleiman yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba kana yut'imu kulla yaumin mi'ata alfi nafs, alikuwa kila siku analisha mi'ata alfi nafs, watu 100,000 anawalisha tu, yani yeye kwa ule ufalme ambao kwamba alikuwa nao. Kwa hivyo hakuwa bakhili, yani alipoambiwa peana ama nyima unayemtaka, akawa yeye kazi yake ni kupeana tu kile alichokuwa nacho. Kwa hivyo kupewa ama kuregeshewa ufalme wake ulikuwa katika siku ya 10 ya Muharram. Bado tuko kuzungumzia utukufu wa siku hii ya Muharram. Tarehe 10 ya Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala kashafa Allahu an Ayyuba alayhi salam adhurra fi hadha al-yawm. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuondoshea maradhi yake Nabii Ayub ambayo kwamba alikuwa amepatikana nayo. Kisa kirefu pia ambapo kwamba Nabii Ayub alipatwa na maradhi ambayo maradhi kama haya ni shaitani ndiye ambaye kwamba alitaka kumzuzua ama alitaka kumwepusha na utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaumwa sana. Nabii Allah Daud akaumwa maradhi ambayo kwamba yalikuwa ni makubwa sana kwa muda 18 aman, kwa muda wa miaka 18, mpaka kwa namna ambayo alionjwa kwanza kukosa kizazi chake chote, watoto wake wote walikufa kwa siku moja. Alikuwa na watoto wa kiume wazuri ambao kwamba wana nguvu kisawasawa. Sasa wao walikuwa tabia yao ni ikifika jioni wanakula chajio mahali katika nyumba moja. Sasa kapoa fitna ama ikatokea mtihani, nyumba kama ile ikabidi ikafanyika iliyofanyika, wakafa wote kwa siku moja. Shamba lake likateketea, mali yake ikaangamia, ikabidi ikakaa mpaka wake zake baadhi wakamkimbia, akabakia na mke mmoja, kakaa na yeye kwa shida na raha. Ndio pale Nabii Ayub akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wadhkur abdana Ayyuba idh nada rabbahu wa anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia urqud birijlik hadha mughtasalun baridun wa sharab. Sasa kula alipokuwa akaambiwa ya kwamba piga miguu yako chini, alipopiga ndipo kukatokea maji. Maji kama haya yalipotokea, akaambiwa ya kwamba haya utakunywa na haya utaoga. Ikaendelea Al-Qur'an mpaka mwisho, kaambia wa khudh biyadika dhightan fadrib bihi wala tahnat inna wajadnahu sabiran ni'mal 'abdu innahu awwab. Ina maana ya kwamba Nabii Allah Ayub alayhi salam, mahalu shahidi ni kwamba alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kumuondoshea aliyokuwa nayo, na Allah akamuondoshea siku ya Ashura ya Muharram. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hii ankadha Allah Ta'ala sayyidina Ibrahim alayhi salam min nari Namrud. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kutokamana na moto wa Namrud. Kisa kirefu pia ambapo walifanya waliofanya kufanya vitimbi, wakataka kumchoma Nabii Allah nani? Ibrahim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Yalipofanyika yaliyofanyika, ikabidi sasa wakashauriana ya kwamba tumchome huyu Nabii Allah, tumchomeni huyu Ibrahim, tukimchoma miungu yetu itanusurika. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia moto kuwa baridi na baridi ambayo ni salama kwa Nabii Ibrahim, kwa sababu kuna baridi, kuna wakati ikifika baridi yenyewe pia inakuwa ni yenye kuumiza, lakini baridi kama hii inaambiwa moto burudika na tena uwe salama kwa Nabii Allah Ibrahim. Tunaambiwa ya kwamba zilizoungua ni kamba ambazo kwamba alikuwa amefungwa peke yake, lakini alitoka mzima.
Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Kwa hivyo Nabii Ibrahim alayhi salam kuokoka na moto wa Namrud ni katika siku ya 10 ya Muharram. Tena pia katika siku hii ya 10 warada Allahu sayyidina Yusuf ala sayyidina Yaqub alayhi salam, alimregesha Nabii Allah Yusuf alayhi salam, kumregesha kwa baba yake Yaqub alayhi salam baada ya kupoteana kwa muda, kisa kirefu pia yalipotokea yaliyotokea, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akamregesha Nabii Allah Yusuf kwa baba yake Yaqub siku ya 10 ya Muharram. Yauma Ashura, siku ya 10 ya Muharram ni siku ambayo pia kuna tukio ambalo inshallah liko mbele yetu kuja tuelezewe ya kuuliwa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Imam al-Hussein. Siku ya 10 ya Muharram ni siku ambayo aliokolewa Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alayhi salam aliokolewa katika tarehe 10 ya Muharram na akaangamizwa Firaun alayhi laana. Firaun ambao ni visa virefu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Nabii Allah Musa ametajwa sana, kila mahali utapata kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salam akipambana na huyu Firaun alayhi laana. Ina maana ya kwamba yaliyotokea mengi mengi sana, akimkabili alivyomkabili, akimfanyia alivyomfanyia, lakini na Firaun alikuwa mkaidi sana, akapinga aliyopinga mpaka mwisho wakawatoa katika mji. Nabii Allah Musa akawa ni mwenye kutoka kukimbia katika mji kama ule uliokuwapo, lakini Firaun akamfuata yeye na watu wake. Walipomfuata yakatokea yaliyotokea katika bahari. Nabii Allah Musa akapiga ile bahari fimbo na maji yakapeana njia kupita namna kama ile. Walipokuwa wakipita, ilibidi Firaun akimbilia aseme ya kwamba si mnaona yale maji yamekuwa namna yalivyokuwa, ni kwa sababu yangu mimi. Akakimbia Nabii Allah Musa akaokoka, lakini Firaun akaangamia ndani ya siku hii ya 10 ya Muharram, na ni kisa kirefu ambacho kwamba kimetokea kwa Nabii Allah Musa alayhi salam akipambana na Firaun. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa mengi mengi sana ambayo kwamba yametokea ndani ya mwezi wa Muharram tarehe 10. Lakini sasa tukizungumzia malengo ya kufunga tarehe 10 ya Ashura. Kufunga tarehe 10 ya Ashura kuna hali nne. Wanawazuoni wameweka hali nne za kufunga hii Ashura. Hali ya kwanza, annahu kana yasumuhu bi Makkah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka kabla ya kugura kwenda Madina, alikuwa akifunga hii siku ya 10. Wala yaamuru nnasa bisawmi, lakini alikuwa hawaamrishi watu kufunga. Katika hadithi ambayo iko katika sahihi mbili, sahihi ya Imam Bukhari na Imam Muslim, na Aisha anaelezea kwamba kanat Ashura yauman tasumuhu Quraish fil jahiliya, ilikuwa Ashura ni siku ambayo kwamba Makuraishi walikuwa wakifunga katika zama za ujahilia. Hawa Makuraishi walikuwa na mambo wakifanya kama vile kutakasa Alkaaba, kufanya Alkaaba kama vile Nabii Ibrahim alikuwa akifanya. Lakini sababu kubwa ni kwamba Makuraish zamani wao walifanya dhambi. Walipofanya dhambi kama lile, wakashauriana ya kwamba kusamehewa kwa dhambi kama hili ni tufunge siku ya 10 ya Muharram. Siku ya 10 ya Muharram wakaiadhimisha, wakaitukuza, wakawa kila ikifika tarehe 10 Muharram wanafunga kwa Kwa sababu waokoke na yale ambayo kwamba waliyafanya katika madhambi. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yasumuhu, na alikuwa mtume akifunga. Falamma qadima al-Madina swamahu wa amara an-nasa bisiyamihi, na alipofika Madina kabla ya kufaradhishwa mwezi mtukufu Ramadhan alifunga na akaamrisha watu wafunge. Sasa falamma nazalat faridatu shahr Ramadan kana Ramadan huwa alladhi yasumuhu fataraka soma Ashura. Lakini ilipofaradhiwa sasa faradhi ya mwezi mtukufu Ramadhan, akaacha kufunga Ashura na akawa anafunga Ramadhani. Akasema faman shaa swamahu wa man shaa aftara, atakayetaka na afunge na atakayetaka basi na asifunge. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya Imam Bukhari, waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man shaa falyasum wa man shaa aftar, anayetaka afunge na anayetaka afungue. Hiyo ni hali ya kwanza ambayo kwamba imewekwa. Hali ya pili, anna nabia sallallahu alaihi wasallam qadima almadina. Hali ya pili ni kwamba mtume alipofika Madina, waraa siyama ahli kitabi lahu wa ta'dhimahum lahu, akawaona watu waliopewa alkitabu Mayahudi wakifunga hii siku ya Ashura na wakiadhimisha sana. Wakana yuhibbu muwafaqatahu fima lam yu'mar bi, na alikuwa akitaka kuwafiki kitu ambacho kwamba alikuwa hajaamrishwa. Sasa basi, swamahu wa amara an-nasa bisiyamihi wa akada al-amra bisiyamihi wa hatha an-nasa alayhi hatta kanu yusawimunahu atfalahum, akaifunga mtume na akakokoteza watu waifunge na akawasongeza watu waifunge mpaka watu wakawa wanawafundisha watoto wao wadogo kuifunga. Mayahudi kufunga mwezi 10 wa Muharram ama tarehe 10 ya Muharram, tumeona ya kwamba mtume alipofika Madina aliona Mayahudi wakifunga. Ina maana ya kwamba alipopata Mayahudi wakifunga siku hii ya 10, waliulizwa, faqalu, wakasema hadha al-yawmu alladhi adhhara Allahu fihi Musa wa bani Israil ala Fir'aun, hii ndiyo siku ambayo adhhara Allah, Mwenyezi Mungu alidhihirisha ukweli wa Nabii Musa na wana wa Israel juu ya Firaun. Ina maana aliwaokoa waumini wa Nabii Musa na akawaangamiza watu wa Firaun kama kisa tulivyoona hapo nyuma. Kwa hivyo ina maana ya kwamba walipokuwa wameokoka, Nabii Musa alayhi salam alipookoka katika siku hii ya 10, akawa yeye mwenyewe anaifunga shukran lillah, alikuwa akiifunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akasema na wao, fanahnu nasumuhu ta'dhiman lahu, na sisi tunaifunga hii siku kwa kuiadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema ya kwamba nahnu aula bi Musa minkum, sisi ni bora zaidi kwa Musa kuwaliko ni nyinyi, kwa sababu Nabii Allah Musa ni Muislamu na sisi ni Waislamu. Kwa hivyo fa amara bisiyamihi, akaamrisha ifungwe. Hali ya tatu, annahu lamma furida siyamu shahr Ramadan, hali ya tatu ni kwamba ilipofaradhishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, taraka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amra ashabihi bisiyami yaumi Ashura, Mtume aliacha kuamrisha maswahaba zake kuifunga hii Ashura. Ilipofaradhishwa Ramadhan, Mtume aliacha kuamrisha maswahaba zake kuifunga Ashura. Na katika riwaya Imam Muslim ni kwamba Mtume anasema inna Ashura yaumu min ayamillah, hakika Ashura ni siku miongoni mwa siku za Allah. Faman shaa swamahu wa man shaa tarakahu, basi anayetaka ifunge na anayetaka aache. Na katika riwaya nyingine, faman ahabba minkum an yasumahu falyasumhu wa man kariha falyada'hu, anayetaka kuifunga afunge na ambaye hataki na awache. Ni baada ya kuteremshwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hali ya nne, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam azama fi akhiri umrihi ala alla yasumahu munfarida, aliazimia mwisho wa umri wake Asiifunge peke yake siku hii ya 10, bali yadhumu ilaihi yaumu tasi, bali aichanganye na siku ya 9, mukhalafatan li ahli alkitab, kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi, fi siyamihi, katika kuifunga. Lima rawahu Ibn Abbas, kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, annahu qala, kwamba Abdullah ibn Abbas amesema, sahaba mtukufu, hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ashura wa amara bisiyamihi, qalu, walisema masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahud wan nasara, hakika hii ni siku ambayo Mayahudi na Manaswara wanaiadhimisha. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, fa idha kana al-amu al-muqbil insha Allahu sumna tasi. Mtume akasema ya kwamba basi mwaka unaokuja Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, tukiwepo katika mwaka kama huo, tutafunga siku ya 9 kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi. Qal, mpokezi wa hadithi anasema, falam yati al-am al-muqbil hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini maal asaf mwaka uliofuata mtume hakuishi tena, bali alienda katika radha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni hali nne za kufunga siku ya Ashura. Ama fadla za kuifunga siku yenyewe, fadla za kuifunga siku ya Ashura tutanukuu katika kitabu cha Al-Ghunya kilichotungwa na al-Imam al-Sheikh Abdul Qadir ibn Abi Saleh al-Jailani. Sheikh anatuambia ya kwamba hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake na hali zake, man swama yauma Ashura, mwenye kufunga siku ya Ashura tarehe 10 ya Muharram, kataba Allahu lahu ibadata 60 sana bisiyamiha wa qiyamiha. Ina maana ya kwamba ukifunga siku ya 10 ya Muharram na ukasimama usiku wake, utaandikiwa kwamba wewe unafanya ibada miaka 60. Tukiangalia umri wetu ndio huu. Umri wetu ambao kwamba Mtume alitabiri ya kwamba ina 60 ila 70, miaka 60 mpaka 70. Sasa wewe ukifunga hii siku ya Ashura na ukasimama usiku, unaandikiwa ya kwamba umefanya ibada ya miaka 60. Waman swama yauma Ashura utiya thawaba alfi shahidi, na mwenye kuifunga hii siku ya Ashura hupewa thawabu za mashahidi 1000, watu waliokufa vitani, vita vya makafiri na Waislamu. Ina maana ya kwamba waliokufa katika vita kama vile 1000 kwa kufunga siku ya Ashura, thawabu zake unapewa. Waman swama yauma Ashura kataba Allahu lahu ajra ahli sab'i samawati, mwenye kufunga siku ya Ashura Mwenyezi Mungu muandikia ujira wa watu wa mbinguni, ahli sab'i samawati, watu wa mbinguni, mbingu saba, watu yani wanaoishi, tuseme ni watu wengi, kuna watu huko na kuna malaika ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasafisha. Kwa hivyo ina maana ya kwamba thawabu zote nazo unazipata. Waman fattara mu'minan yauma Ashura, na mwenye kumfuturisha Muislamu siku ya Ashura, fakaannama aftara indahu jamiu ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwenye kufuturisha muumini mmoja siku ya Ashura ni kama ambaye amefuturisha umma wa Muhammad, umma wote. Wa ashba'a butunuhum, na matumbo yao yameshiba. Wa man masaha, yale amewafuturisha mpaka matumbo yakashiba, kila mmoja ametoka hali ya kuwa ameshiba. Wa man masaha ra'sa yatimi, na mwenye kufuta kichwa cha yatima, ukampata yatima ukampapasa kichwa chake, fi yaumi Ashura rufi'at lahu bikulli sha'rihi ala ra'sihi darajatan fil janna, mwenye kumpapasa yatima siku ya Ashura hunyanyuliwa daraja kwa uzani wa zile nywele zake. Kama na nywele zile, basi utakuwa daraja yako nanyanyuliwa kwa kiwango cha zile nywele. Fakala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar akasema, ya Rasulullah, Laqad faddalana Allahu ta'ala biyaumi Ashura, hakika Mwenyezi Mungu ametufadhilisha, Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kwa hii siku ya Ashura. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, hadithi ndefu sasa, kazungumzia yale yote ambayo kwamba yalifanyika kwa mitume, kusamehewa, kuumbwa mbingu na ardhi, kuzaliwa, yani mambo mengi akisema mpaka mwisho wa hadithi. Wa Abdillahi radhiyallahu anhu qala, na hadithi nyingine mpokea kutoka kwa Sayyidina Abdullah, kutoka kwa sahaba Abdullah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man wasaa ala ahlihi fi yaumi Ashura, mwenye kuwakunjua watu wake, yani akawaweka vizuri, akawafanyia kila linalostahiki siku ya Ashura, wasaa Allahu alaihi saira sanatihi, Mwenyezi Mungu atamkunjulia mwaka wake mzima uliobakia, atakuwa ni mwenye kufanyiwa kila kitu ambacho ni kizuri ndani ya mwaka mzima. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hadithi imepokewa kutoka Abi Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, afdalu siyamin ba'da shahr Ramadan shahrullah alladhi yad'unahu almuharram, saumu ambayo kwamba ni bora baada ya mwezi wa Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhan ni saumu ambayo wanaiita wenyewe, yani mwezi wa Mwenyezi Mungu Muharram, yani unaitwa Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu. Muharram ni katika mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameuegemeza na jina lake Shahrullahi Muharram. Kwa hivyo Shahrullahi Muharram, kwa kuwa ni mwezi wa Allah aliudhoofisha ama aliutegemeza na jina lake, mambo ambayo kwamba yametegemezwa na kitu ambacho kwamba kinapendekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema hiyo ni yake, ni saum. Sema as-saumu li wa ana ajzi bihi, ibada zote ni za Allah, lakini saumu akaitegemeza akasema ya kwamba saumu ni yangu mimi na mimi ndio mwenye kuilipa saumu. Kwa hivyo kufunga baada ya Ramadhani, siku nyingine ambayo ni bora ni kufunga siku ya Muharram. Wa afdalu salati ba'da al-mafruḍa wa fi jawfi al-layli as-salatu yaumi Ashura, na swala ambazo kwamba ni bora zaidi baada ya swala za faradhi na zile swala za usiku ni kuswali siku ya Ashura. Kwa hivyo Ashura tarehe 10 ya Muharram ni siku ambayo kwamba ni bora sana, ambayo tunafaa tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya yale ambayo kwamba ni mema yote. Tukimalizia kuhusu Ashura, wana wazuoni wamekhtalifiana kuitwa kwake Ashura. Ikhtalafa alulama fi tasmiyatihi biyawmi Ashura, wanawazuoni wamekhtalifiana kuitwa kwake yaumu Ashura, lakini wengi wakasema li'annahu ashiru yaumin min ayami almuharram. Wengi wao wakasema ya kwamba ni kwa sababu ni siku ya 10 katika mwezi mtukufu wa Muharram ndio ikaitwa yaumu Ashura. Na baadhi yao wakasema ya kwamba ni kwa sababu ni siku ya 10 katika karamati ambazo kuna karamati 10 ambazo kwamba wamepewa ummati Muhammad. Sasa katika zile karamati 10, hii siku ya 10 ya Muharram ndiyo ya 10 katika zile ambazo kwamba wamepewa umma Muhammad. Wakataja ya kwamba ya kwanza ni Rajab. Rajab, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ubora wake kafadli hadhihi al-ummati ala sa'iri al-umam, ni kama ubora wa umma Muhammad kwa umma zingine. Umma Muhammad ni umma bora kuliko umma nyinginezo. Kwa hivyo Rajab nayo ni kama hivyo ubora wake. Wakataja Shaaban, wakasema kafadli nabii ala sa'iri al-anbiya, ni kama ubora wa mtume wetu Muhammad kwa mitume wengine. Mtume wetu ni bora kuliko mitume wengine. Wakataja Ramadhan watatu kafadlillahi ala khalqihi, kama ubora wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe wake. Wakataja Lailatul Qadri, wakasema khairum min alfi shahr. Wakasema yaumul fitri, siku ya Eidul Fitri, wakasema Yaumul jaza al-awfa, siku ya malipo mengi sana. Wakasema ayamul ashri, masiku 10 ya Dhulhijja, akasema yao ayamu dhikrillah, ni masiku ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakataja ya saba yaumu Arafa, wakasema kufunga kwake ni kafara ya miaka miwili. Yaumun nahari wakasema yaumul qurbani, kujikurubisha kwa Allah. Na wakasema yaumul jumaa ni sajidul ayyam, ni bwana wa masiku. Na ya 10 ni yaumu Ashura, wakasema saumuhu kafara sana, kuifunga yaumu Ashura ni kafara ya mwaka mzima. Kwa hivyo ina maana ya kwamba bado riwaya ni nyingi, yani kuna kauli nyingine ambayo kwamba pia wanazuoni wanaitaja, lakini ili kuechelea muda tutaingia kuhusu Taasua. Lakini wanazuoni wametilia nguvu ya kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba ni siku ya 10 ya Muharram. Tukizungumzia Taasua, alhikmatu min ihtibabi siyami Taasua, siku ya 9 ya Muharram ambayo kwamba inaitwa Taasua, hikma ya kusuniwa, yani kupendekezeshwa kufunga siku ya Taasua ambayo kwamba ni kesho. Tuko usiku wa Taasua, kesho Alhamis, na pia itakuwa ni utukufu mara mbili, sababu ni Alhamisi kwanza sunna, kisha imeingiliwa na Taasua. Hikma yake, qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah anasema dhakara al-ulama min ashabina wa ghairihim fi hikmati istihbabi sawmi Taasua, katika hikma ya kusuniwa kufunga Taasua, wanawazuoni wanasema ya kwamba kuna njia nyingi. Wanasema ya kwanza, anna almurada minhu mukhalafatu lyahudi, kwamba mapendeleo ya kufunga Taasua ambayo kwamba ni kesho, mapendeleo yake ni kuwahalifu Mayahudi fi iktisarihim ala al-ashir, kwa kule kufupisha kwao kuifunga siku ya 10 ambayo ni Ashura. Mayahudi wao walikuwa wakifunga tu Ashura, hawafungi Taasua. Kama jaa fil hadith la in baqitu ila qabil la asumana tasi, kama hadithi ilivyokuja tumeitaja pia huko nyuma ya kwamba Mtume alisema basi kwa ajili ya kuwakhalifu hawa ya Mayahudi nikibakishwa mpaka mwaka ujao, basi nitafunga siku ya 9. Kwa hivyo kuifunga hii Taasua siku ya 9 ya Muharram ukaichanganya na Ashura ni kuwakhalifu Mayahudi. Ya pili, anna almurada bihi waslu yaumi Ashura bisawmi, wanasema ya kwamba mapendeleo yake ni kuiunganisha Ashura kwa kufunga siku moja. Ina maana ya kwamba unaweza ukafunga Ashura siku ya 10 na ukafunga siku ya 11. Kwa hivyo unaweza pia ukafunga siku ya 9 na ukaunganisha na ya 10. Kama naha an yuswama yaumul juma, kama Mtume alipokataza kufungwa siku ya Ijumaa peke yake. Kuna hadithi zinazosema ya kwamba Mtume anasema kufunga siku ya Ijumaa peke yake ni karaha, ila uiunganishe na siku nyingine. Hali ya tatu, alihtiyatu fi sawmi al-ashir khashyata naqsi al-hilal. Tunaambiwa ya kwamba ni kutoka shakani katika kufunga siku ya 10 kwa kupungua mwezi kwa ghalat, kupotokea makosa. Fayakunu tasiu fil adadi huwa al-ashir. Kuna wakati mwingine watu hutalifiana katika mwezi. Je, mwezi umetoka ama haujatoka? Mwezi umetoka ama haujatoka? Kuna wengine nasema ah, ushatoka bwana, kwa hivyo leo ni mwezi moja. Sasa ina maana ya kwamba kwa kutoka shakani, kwa vile yani utoke shakani itabidi ufunge siku ya 9 na ufunge siku ya 10. Ina maana ya kwamba kama itakuwa ile ilikuwa ndo tarehe 1, utakuwa ushaipata ile Ashura. Ili usije ukaikosa Ashura, unaifunga Taasua siku ya 9 ili isiwe kwamba uweze kuikosa ile Ashura kwa sababu ya ikhtilafu ya mwezi. Lakini wanasema aqwa hadhihi al-awjuh huwa mukhalafat ahli alkitab, lakini wanasema kauli yenye nguvu ni kuwakhalifu Mayahudi. Mwisho kabisa, ili niregeshe kipaza sauti, nasema ya kwamba tufungeni Ashura pamoja na Taasua. Hizi ni siku bora, ni wajibu kuzijua. Tusijipe nyingi dharura kwa mambo ya kuzua. Allah mwenye kudura, nyororo utatufungua.
Ili moyo kuwa twahara na makero kujinasua, haya ndiyo majira Allah Allah kuamua. Tupatilizeni ujira, kwani bado twapumua. Allah mwenye kudura nyororo tatufungua. Uchumi umedorora, uchovu unatusumbua, kukicha kwa barabara burebure twajua. Mbona tusifanye mshawara tukazidisha nyingi dua? Allah mwenye kudura nyororo tatufungua. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.